Ni timu ambayo pia haina masiara, iko vizuri pia kimsimamo, lakini walichapwa 4-1 wakiwa furu nondo, kikosi chao kikiwa kimekamilika. Hii yote ni kutokana na maboresho tuliyoyafanya. Tumeongeza wachezaji watano katika usajili wa dirisha dogo ambao wameongeza chachu katika safu ya ushambuliaji na safu ya ulinzi, na hao vijana tuliokuwa nao wamebadilika, wamekuwa moto wa aina ya kipekee sana. Wamekuwa ni bakora ambayo inachapa kweli kweli, haichapi tu kiorela, inachapa kizalendo. Kwa hiyo ligi itakapoanza, tuna imani mambo yetu mtayaona na mtayashuhudia. Lengo letu tufike pale tulipolenga kufika.
Labda mchezo ambao unafuata dhidi ya Babao Queens, unawaambia nini mashabiki wa JKT Queens?
Wasiwe na hofu. Wasiwe na hofu, wajitayarishe tu kushangilia, wajiandae kupokea alama nyingine tatu. Ni mchezo ambao utachezwa katika uwanja wetu wa nyumbani Dar es Salaam, ambako huko sasa mashabiki watakuwa ni lukuki kwa sababu wako nyumbani, na wale ambao huwa wapati nafasi ya kuja kutazama siku hiyo waje, tuongeze nguvu, tuongeze hamasa, na hatimaye basi ule ushindi ulionona, kile kichapo cha kizalendo cha hakika, basi sote tukifaidi kwa pamoja.
Uwanja wa nyumbani wengine wanaweza sielewe kwa sababu pia mna uwanja wenu mzuri wa Jenerali Isamuhyo, na waje Chamazi au Jenerali Isamuhyo.
Ya ule uwanja ni Meja Jenerali Isamuhyo, sio jenerali, ni Meja Jenerali Isamuhyo ambao uko pale Mbweni. Uwanja wetu ule uko sawasawa, umekamilika, unavutia, unapendeza. Pichi yake ukiitazama Ulaya huko wakiiona watatamani yamie kule. Ukiingia kwenye changes room wewe mwenyewe utapenda uendelee kupumzika mle. Ukiingia maliwatoni kule utatamani walau hata chakula wakuletee ulie kule kule. Hii yote ni kutokana na maboresho tuliyoyafanya na namna ambavyo tunahitaji soka letu lichezwe katika mazingira ambayo kila mmoja anayafurahia. Kwa hiyo ni uwanja ambao nina imani tutakapoanza kuutumia, mechi zikachezwa pale, kila mmoja ataupenda na ataufurahia kwa sababu ni kijani mtupu. Mazingira yenyewe ukiyaona yanatia raha, yanatia yani ile hali ya kutaka kuendelea kutazama mpira unachezwa katika hali na mazingira ambayo yameboreshwa na ni bora kwa kiasi kikubwa sana. Hiyo ndiyo Meja Jenerali Isamuhyo, uwanja wetu wa nyumbani ambao kwa kweli kwa sasa unavutia na uko vizuri sana.
Vipi kuhusu majukwaa kwenye uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, lakini pia je, mna mpango wa kuweka taa ili uwe uwanja unatumika mpaka usiku?
Majukwaa tayari yapo, tunakwenda kwa awamu, japo majukwaa mawili. Lipo jukwaa kuu, lakini pembeni yake kuna jukwaa na pembeni yake kuna jukwaa ambayo yote kwa pamoja wanaweza wakaketi watu 500. Katika hali ya kawaida kukaa umetulia, umekaa kwenye kiti tena umeegemea, yani sio tu jukwaa la kukaa katika hali tu ya kawaida, unakaa ukiwa umestarehe. Hayo majukwaa tayari yamekamilika na yapo. Napokuambia kwamba ni uwanja miongoni mwa viwanja bora tunavyovitengeneza, sisemi tu ili kufurahisha, hapana, nasema kwa kumaanisha ni uwanja ambao umeboreshwa na uko bora kweli kweli. Kuhusu swala la taa.